Jukwaa la Wahariri Tanzania kwa kushirikiana na klabu ya waandishi wa habari Dar es Salaam DCPC na klabu za waandishi wa habari Tanzania UTPC kwa pamoja vimetangaza kuacha kuandika ama kutangaza habari zinazomhusu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kuanzia leo mpaka itakavyoamuliwa vinginevyo.
Uamuzi huo umefikiwa baada ya hivi karibuni kuibuka kwa sakata la mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kudaiwa kufanya uvamizi katika kampuni ya Clouds Media kwa kushinikiza kurushwa hewani kwa habari yake binafsi na kutumia nguvu kupora kipindi husika. Katibu mkuu wa Jukwaa la Wahariri Tanzania TEF Neville Meena ametoa tamko kwa niaba ya taasisi hizo za habari hapa nchini.
Moja, tunalaani vikali vitendo vya ndugu Paul Makonda. Mbili, kwa pamoja tumeazimia kutoandika au kutangaza habari zote zinazomhusu Makonda katika vyombo vyetu vya habari kuanzia sasa. Kwa mantiki hiyo, tunamtangaza Paul Makonda kuwa ni adui wa uhuru wa habari na yoyote yule ambaye anashirikiana naye au atashirikiana naye katika kukandamiza uhuru wa habari katika nchi yetu. Utekelezaji wa uamuzi huu unaanza mara moja kwa vyombo vyote vya habari nchini na utaendelea hadi pale itakapotangazwa au kuamriwa vinginevyo.
Aidha, jukwaa hilo la wahariri limesema kuwa litaendelea kuunga mkono juhudi za maendeleo zinazofanywa na serikali ya awamu ya 5 chini ya uongozi wa Rais John Pombe Magufuli, lakini halitasita kuchukua hatua kwa kiongozi yeyote wa serikali ama wa taasisi binafsi atakayeonyesha dhamira ya kunyanyasa ama kuminya uhuru wa habari kwa maslahi yake binafsi.
Kwa jambo hili halikubaliki kwa sababu kwanza ni kinyume na ethics za utendaji kazi wetu. Kwa hiyo kwa ujumla hili liwe na utekelezaji ili tuone kweli kweli kuheshimiana katika utekelezaji wa majukumu, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya jamii na yeye yupo kwa ajili ya jamii ya Tanzania. Kwa hiyo tunapaswa kuachiana nafasi katika utekelezaji wa majukumu kwa sababu sheria, taratibu na katiba inaturuhusu kufanya hivyo.
Unapoomba kutoa taarifa, toa taarifa, acha matusi, kwa sababu wote tunafanya kazi kwa ajili ya umma wa Tanzania. Hatufanyi kazi kwa ajili ya Lilian binafsi au Makonda peke yake. Hapana, hii kazi ni kwa ajili ya umma wa Watanzania.
Kwamba sasa hii ni taaluma na sasa tuheshimu taaluma iweze kufanya kazi vizuri, kuisaidia nchi, kuisaidia serikali, kuwasaidia na jamii pia.